Wanaharakati wamejitokeza baada ya taharuki hii na baadhi ya viongozi mbalimbali, makundi ya kisiasa pamoja na viongozi wa dini na wao kusema rasmi kwamba hawapaswi kuendelea kuona mtandao wa X ukiendelea kuwepo katika taifa letu. Lakini watu wametafsiri tofauti. Kuna kundi la kwanza ambao wao wametafsiri kwamba inawezekana serikali ya CCM inaendelea kutaka kunyima kupashana habari, jambo ambalo si sawa. Tunajua serikali ya CCM yenyewe ndiyo imeruhusu uhuru wa kupashana habari, yani freedom of expression. Lakini leo haituruhusu kwamba, au tunatambua kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Lazima taifa lolote kwa maslahi ya utaifa wake kuwe na uhuru wenye mipaka kwa maslahi ya Mtanzania. Ndiyo maana leo hii na sisi kama Umoja wa Vijana lazima tulikemee, tulipinge hili ambalo linaendelea kupitia mtandao wa X, na sio kana kwamba tunazuia, labda tunaitaka serikali na kuishinikiza serikali kwamba izuie kuwapa watu kupashana habari, ambalo jambo si sawa. Lakini wakaenda mbali zaidi, baadhi ya wanasiasa na wao pia wamesema kwamba inawezekana serikali hii ya CCM inafanya jambo hili la kisiasa. Jamani wanasiasa, ukifika wakati wa kufanya siasa tufanye siasa, lakini ikifika jambo la Mtanzania kumlinda Mtanzania mwenzake, basi tusimame kwa umoja wetu, tulipinge hili. Tunazalisha kizazi cha namna gani? Kizazi ambacho tunaona baada ya miaka hii inayoendelea mbele, inawezekana mimi na wewe tusiwepo, lakini tunapata kizazi ambaye mwanaume anakuwa mwanamke. Tunapoteza nguvu kazi. Ni jambo ambalo la kushangaza, na lazima Mtanzania yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anajua athari ya haya mambo, basi asimame kukemea swala hili na kuiomba serikali yake kuchukua hatua na au kutengeneza sera ambazo zitakuwa rafiki kwa watumiaji wa mitandao. Kwa hiyo wanasiasa wenzetu wengine wanaona labda sisi tunaozungumza hatujakwenda shule. Kuna mambo mengine hayahitaji kuingia darasani au kupata PhD na degree. Mambo mengine ni madogo tu. Leo mimi nazungumza kama kijana, lakini kama mama. Zipo athari tunaziona katika maeneo yetu, na hasa vizazi hivi ambao sisi sasa tumeanza kuwa watumiaji wa mwanzo, watumiaji wa tunaenda na kasi katika mitandao ya kijamii, ambao ndio kundi la kwanza linaloathirika. Kwa hiyo niwaombe na niwasisitize wenzangu wanasiasa ambao tunatengeneza siasa zingine hazina maana, tujitathmini na tujitafakari katika hili, kwa sababu mimi najua mimi ni mwanasiasa, lakini wakati sisi tunapambania maslahi ya taifa, lisionekane jambo hili ni la kisiasa. Kama wao wanatafsiri ni siasa, ni bora muda huu wao wakaenda kujikita katika kukuza vyama vyao na sio kufanyia istizai taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niseme nimalizie kwa kusema kwamba umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam na vijana wengine wote wa Kitanzania, hili jambo si la kufumbiwa macho. Wote mnaonisikia, kwa wale wana Dar es Salaam, basi tutoke kidedea, tusimamie msimamo ambao ulishaanza kuonyeshwa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania, Comrade Mohamed Ali Kawaida, katika kulipinga hili, na tuisisitize serikali ilifanyie haraka jambo hili kwa maslahi mapana ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye, na taifa liweze kusonga mbele. Mwisho niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Na washukuruni sana na asanteni kwa kunisikiliza.